Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. A'izza almustami'in ainama halaltum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu vipenzi katika iman, leo tutakumbushana kwa idhni yake Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo manne muhimu kwa kila Muislamu kushikamana nayo kila siku. Yani namna utakavyopangilia siku yako, lakini mambo manne haya yasikosekane. Ama jambo la kwanza, wadhifatun fi da'awat. Muislamu afaa katika siku yake awe na wakati wa kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, awe na wakati wa kuomba dua, kwani sisi wanadamu ni wahitaji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sisi ni wahitaji, basi hatuna budi kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Hivyo jambo la kwanza, Muislamu katika siku yake afaa kuwa na wakati wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, wadhifatun fil adhkar. Muislamu awe na wakati katika siku yake ya kuleta dhikri yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukithirisha kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yani Muislamu awe na wakati katika siku yake ya kuleta dhikri yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la tatu, wadhifatun fi qiraati alquran. Muislamu vile vile katika siku yake awe atakuwa na wakati wa kukisoma kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa uchache hata karatasi moja, karatasi mbili, lakini isipite siku Muislamu hajasoma kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule atakayeshinda siku nzima na akaenda kulala usiku na hajasoma Qur'ani, basi huyo aandikwa katika ghafilin, katika wale wanao ghafilika. Hivyo Muislamu afaa katika siku yake awe na wakati wa kukisoma kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la nne kabisa asema wadhifatun fi tafakkur. Muislamu awe na wakati katika siku yake ya kutafakari juu ya madhambi yake. Muislamu awe atatafakari juu ya mapungufu yake katika ibada yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu awe atatafakari juu ya viumbe vyake Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna gani alivyoviumba, au ni ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa, Muislamu awe atatafakari juu ya umauti, juu ya kuondoka kwake katika hii dunia. Yani kwa uchache maulama wasema Muislamu afaa kutafakari juu ya mauti katika kila siku kwa uchache ala alaqal 27, yani utafakari umauti 27. Huyo ndio uchache wa kutafakari mauti mara 27. Hivyo ndugu zangu katika iman, mambo manne haya hakikisha haipiti siku isipokuwa mambo manne haya umeyatekeleza. Tume Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wanaosikia yaliyokuwa ya kheri na kuyatekeleza. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.